Kwanza alitaja vitu viwili. Kitu cha kwanza ni ikhlas, unafanya amali yoyote, ibada yoyote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitu cha pili rahimahullahu ta'ala alielezea akasema ni kufanya ibada kwa usahihi wake. Bimaana alikuwa akikusudia kufanya ibada yoyote kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kama ilivyokuja katika ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizodhibiti katika usahihi wake. So kutokamana na aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala inaonyesha ya kwamba haijuzu kwa Muislamu kufanya ibada ya aina yoyote ikiwa ataifanya nje ya Uislamu, bimaana nje ya Qur'ani na Sunna. So inakuwa ni haramu na inakuwa ni bid'a kwa Muislamu akifanya ibada ya aina yoyote, inakuwa imeharamishwa ile ibada ikiwa haijadhibiti ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna, kutokamana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadith ambaye ameipokea Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala na Imam Muslim vile vile, Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yao, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yeyote atakayeanzisha katika jambo letu hili dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayeanzisha amali katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu ambacho Allah hakuamrisha ndani ya Qur'ani, haikudhibiti ndani ya Qur'ani na haikudhibiti ndani ya Sunna, zile hadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa radun, basi atakuwa ni mwenye kurudishiwa ile amali, yani itakataliwa. Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema hadithi hii ya Aisha radhiallahu anha, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaonesha ya kwamba, anasema ya kwamba hii inaonesha ya kwamba ile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja katika nguzo ya dini. Na basi ikiwa mtu atakosa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi atakuwa amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi utakuwa umemtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. So katika aya hii ambayo tumetoa na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya hawa maimam rahimahullahu ta'ala, inaonyesha ya kwamba inakuwa ni haram kwa Muislamu kufanya ibada ya aina yoyote ambayo haijadhibiti ndani ya Qur'ani na haijadhibiti ndani ya Sunna. So insha Allah taala leo hii tunakwenda kuzungumzia moja katika bid'a ambayo inaenea sana katika zama zetu kwa Waislamu na watu wamekithiri sana kuifanya. Ni bid'a ambayo inahusiana baada ya mtu kufariki kule kujengea makaburi. Hii ni kitu ambayo imeenea sana katika mujtama wa Kiislamu. Ukitembelea Lang'ata Cemetery utaona vile vile, na vile vile Kariakoo Cemetery ukitembelea utaona baadhi ya Waislamu ambao wametangulia mbele ya haki, waliobakia watu wao bimaana wanajengea makaburi na kuyaandika majina. Unaona, utakuta kaburi imejengewa simiti, mpaka saizi tunaona wanaweka tiles. Imefika mahali mpaka mtu wanajenga inakuwa kama kanyumba kidogo. Hii inakuwa ni haramu, haijadhibiti ndani ya Qur'ani, hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekuja kuifanya hii Waislamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka katika dunia, na alikuwa akikemea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikataza jambo hili la kujengea makaburi na kulitia chokaa, bimaana kuliandika. Haijuzu katika Uislamu, ni haramu na ni bid'a ambayo Waislamu wanaifanya, na hii inafanya watu wanapata madhambi, na ni jambo ambalo Waislamu wanaposa kutubia ndani yake. Ikiwa kama kuna mtu labda alijengea kaburi la mtu wake aliyetangulia, labda ni mama yako alifariki, labda ni baba yako alifariki, labda ni mke wako alifariki, labda ni ndugu yako alifariki, wewe ukajengea kaburi, basi inapaswa wewe kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo kama hili, kwa sababu ni haram, haifai na ni bid'a katika Uislamu. Anasema Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, khalifa wa tano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ya kwamba kila bid'a ni upotofu, kila bid'a ni upotofu, hata kama watu wataliona ni jambo lizuri vipi.
Inakuwa ni upotofu. So unakuta baadhi ya Waislamu wanaona ya kwamba kujengea kaburi ni jambo ambalo ni mzuri, lakini hii ni upotofu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonekana akisema ya kwamba wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar, kila bid'a ni upotofu na kila bid'a inampeleka mtu katika moto wa Jahannam. Wa na'udhu billahi min dhalik. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na bid'a, atuepushe na upotofu na atuepushe na moto wa Jahannam. So hii ni kitu ambayo haifai. Ukitembelea kule Lang'ata utaona baada ya mtu kufariki wameandika mpaka jina, labda Muhammad Ismail amezaliwa 1999, amefariki 2004. Hii haijuzu. Inapelekea mpaka mahali Waislamu wanaandika mpaka aya ndani ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya makaburi. Qur'ani iliteremshwa kwa sababu ya kusoma na kuzingatia na kuifuata, sio kwenda kuandika andika kwa makaburi. Hii ni makosa. Watu wanaandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu utakuta mahali pengine imeandikwa bismillahir rahmanir rahim, ayatul kursi pia vile vile wameandika. So hii ni kitu ambayo imeenea sana katika Uislamu. Imekuja hadith ya makatazo katika jambo hili, hadithi ya Jabir radhiallahu anhu katika sahihi ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kulitia kaburi chokaa, kuliandika bimaana. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliandika lile kaburi na vile vile kuketi juu ya kaburi na kulijengea kaburi. So hii ni makatazo ambayo imekuja ndani ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haijuzu kwa Uislamu kuweza kujengea makaburi, na tunasema imefika mpaka mahali watu wanaijenga inakuwa kama nyumba kabisa. So hii ni kitu ambayo haifai kwa Uislamu. Na mimi nimeona juzi kuna mtu ambaye amefariki, sasa imekuwa hawaweki mchanga tena. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haweki mchanga, amezikwa. Kitu ambao wamefanya, wamechukua kama gate, kama hii mlango ya msikiti, wakaiweka mpaka lock, sasa wanatumia kifuli. Uislamu imetufikisha hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza hii kabisa. Hii ni kitu ambao kuanza kujenga hivi inapelekea mpaka katika kufur, inamtoa mtu katika Uislamu, kwa sababu itafika mahali watu wataanza kuabudu makaburi. Mtume sallam wakati wa kufariki kwake alionya watu sana katika masaili ya kujenga katika kaburi na kuabudu makaburi, kwa sababu alifahamu hii kujenga jenga makaburi itafika mahali mtaanza kutukuza ile makaburi na kumtukuza yule ambaye ametangulia mbele ya haki na kuanza sasa kumuomba, kama walivyofanya watu wa Ashabul Kahf. Ukirudi katika Suratul Al-Kahf utasoma kuhusiana na ile kisa. Ilifika mahali wakajenga kaburi, wakajenga ile kaburi, wakaijenga msikiti juu. Ndio maana Mtume sallam alionya hii, la'natullahi ala alyahudu wala nasara ittakhadhu qubur al-anbiya masajida. Allah subhanahu wa ta'ala walaani Mayahudi na Manasara, wale ambao wanafanya makaburi ya manabii wao kuwa sehemu ya kuabudia. So inakuwa ni haramu, haijuzu. Hii ni bid'a ambayo imeenea. Na vile vile kitu kingine ni kupanda miti. Ni kitu ambayo imeenea sana. Waislamu wanapanda miti katika makaburi. Hakuonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja akipanda miti. So ukienda katika makaburi, imejengwa imemaliza nafasi. Imejengwa imemaliza nafasi. Nafasi hakuna ya watu kuzikwa kwa sababu ya watu wameweka tiles, wamesongeza mpaka, yani wewe unamtengenezea mtu ashafariki, hii haimfai chochote. Halafu vile vile kupanda miti. Miti zimejaa hasa tano. Ukienda Kariakoo Cemetery utapata miti kila mahali. Na hii miti ni kwa sababu ya wale watu ambao wametangulia mbele ya haki. Mtu anakufa wanapanda miti, mtu anakufa hii haipo katika Uislamu. Hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale ambao wanatumia ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochuna ile matawi na kuweka baina ya wale watu makaburi, Mtume sallam alikuwa na makusudio yake, aliona watu wakiadhibiwa. Hawa watu wawili walikuwa wanaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya mmoja alikuwa akienda haja anaacha mkojo na mrukie na bakia katika ngozi, na huyu mwingine alikuwa akichukua maneno huku anapeleka huku anagonganisha watu. So Mtume sallam alipopita katika makaburi akaona hawa watu wawili wanaadhibiwa, yeye akachuna matawi mbili alafu akaekelea hapa juu, akataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala watapunguziwa au watafanyiwa hafifu ile adhabu ambao wanapata katika kaburi.
So Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema ikiwa wewe utapanda miti, hatunakusudia ya kwamba Mtume sallam alipanda miti, utakuwa unafanya kinyume na Mtume sallam. Na ikiwa wewe utapanda miti kwa sababu ya kile kitendo Mtume sallam alikifanya, basi wewe utakuwa unamdhania ndugu yako vibaya. Ni nani ambaye anajua ndugu yetu ambaye yuko katika kaburi saizi anaadhibiwa? Hakuna. Wewe ukikwenda kuzika wewe unajua ndugu yako anaadhibiwa? Haujui. Basi ikiwa wewe utakuwa unapanda miti, utakuwa unafanya kinyume na Mtume sallam vile alivyofanya, na wewe utakuwa unamdhania ndugu yako vibaya, kwa sababu utakuwa umeingia katika ile asli ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya. Kwa hivyo tuache hii kupanda mamiti, kuandika ndani ya makaburi bila ya sababu za msingi. Watu wanatumia akili yao kabla ya dalili na hujja ndani ya Qur'ani na Sunna. Ukimuuliza mtu kwa nini unapanda unapanda miti, sitaki kaburi ipotee. Kwa nini unatengeneza kaburi? Kwa nini unaandika jina? Oh, sitaki ipotee, sitaki ile kaburi ya mama yangu ipotee. Wewe una uhakika gani ya kwamba hata utamaliza siku mbili baada ya wewe kujenga? Umetengeneza leo mama yako umempeleka katika kaburi, umemzika, au baba yako ushamzika, umejenga, umeweka mpaka tiles, sasa hizo wanaweka mpaka tiles. Uko na uhakika ya gani ya kwamba wewe utafika kesho yake? Baadhi ya watu ambao wanakwenda imekuja historia mingi ya kwamba mtu amemzika mke wake na kesho yake ni yeye anakuja kuzika, au umemzika ndugu yako asr, dhuhur, asr ni wewe. So unakwenda hata hujatubia ile madhambi ya kufanya nini, ya kujengea kaburi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na bid'a, kwa sababu inampelekea mtu katika upotofu. Hata kama utaiona ni nzuri aje, hata kama utaiona ni nzuri aje, basi hii ni upotofu na inampelekea mtu katika moto. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.